Upelelezi kuona kwamba tunapata haki ya kijana.
A 29-year-old businesswoman from Mukuyuni, Makueni County, has suffered paralysis after a knife attack by her boyfriend. Dorcas Muthoki is currently recuperating at Makueni County Referral Hospital after being stabbed on the cheek. According to Makueni Hospital's medical superintendent, Dr. Joseph Vasila, the patient sustained a fracture on the left cheek and has since developed vision complications and weakness on the left side of her body. Makueni Deputy Governor Lucy Mulili, who visited her, called on the judiciary to impose stiffer penalties on perpetrators of gender-based violence.
Tarehe 26 mwezi wa 5 nilipigiwa simu, nikaambiwa kuna msichana amepatikana ametupwa njia ya kuelekea chuo Mbooni. Na kufika huko nilipata ni msichana wangu amepigwa na akatupwa na boyfriend yake. Alipelekwa Mbooni Hospital na tukarifariwa tuende wote. Mtoto ameparalyze side moja.
Sisi tunakemea mambo ya GBV. GBV ile kunyanyaswa kwa wanawake pale nyumbani, kunyanyaswa kwa wanawake ni jambo ambalo tunalikemea kabisa, ambalo ni jambo ambalo liko nai. Lakini tuambia polisi wafanye kazi yao, sababu kuna ule aliyofanya hiki kitendo ambapo amemuumiza huyu mama hajawekwa mbaroni. Tungependa huyo mshukiwa atafutwe, awekwe mbaroni, apelekwe kotini, ndio tuweze kupata haki ya huyu mama ambaye ameweza kuumizwa vibaya.
A family from Ndenderu in Kiambu County is appealing for help from government to help repatriate the boy.